Historia. Pili, watu wajifunze kutafuta hizo dokumenti na wasio wanaongeaongea watu bila dokumenti. Na hapo inahitaji watu wawekeze katika kujifunza lugha hasa ya Kijerumani ambazo dokumenti nyingi zimeandikwa kwa Kijerumani. Na tatu, kutengeneza safari za wao sisi kama Watanzania, kama timu ya watafiti au timu ya watu mbalimbali kwenda Ujerumani kujifunza na wao waje huku kujifunza. Na nne, kuwa sasa na kituo kama kile cha sayansi ya makabila katika maeneo mengi ambapo tunaweza tukaonyesha pia hizo nyaraka au pia hizo taarifa na namna gani ya kutengeneza sasa na kulinda utamaduni wetu, kulinda makabila yetu na sayansi zake, na hata kuzieneza vizazi kwa vizazi, na bila kuanza kuhangaika kutafuta huku na huku, kumbe kila kitu tayari kishafanyika. Na jana katika tukio letu wengi walikuwa wanaongelea kuhusu Dodoma na kuiboresha, lakini swala kubwa ni kwamba yote tunayoongelea yalishafanyika. Sasa inabidi tutafute wapi tuanzie, tuyaunganishe, tujenge na tuendelee mbali kwa vizazi vyote.
Dr. mimi nashukuru sana, tumemsikiliza hapa Dr. Xavier Kazimoto Komba na ametupitisha katika historia fupi tu ya safari yake kuelekea nchini Ujerumani. Amerejea tena nchini Tanzania, yapi aliyojifunza huko? Ukweli ni kwamba historia nyingi zinazohusu mababu zetu, uhalisia wetu, chimbuko letu ziko nchini Ujerumani. Vijana wasomi wajikite katika kukijua, kukifahamu Kijerumani ili kuweza kuwa na tafiti ambazo maana ndio document ziko huko. Dr. mimi naomba nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naomba ukipata safari nyingine ya kurudi nchini Ujerumani, hebu tafuta Makongoche, jina la Makongoche, maana inaonekana mzee wangu alifanya kazi kubwa sana kwa hili taifa.
Na wako wengi sana. Wako wengi, wazee wengi sana, kwa sababu kama Wajerumani walikaa zaidi ya miaka 33.
Ndio.
Walikuwa sio wanatembea tembea peke yao mitaani, walikuwa wanatembea na mababu zetu.
Ndio,
Sasa lazima tutafute babu yetu alitembea tembeaje na hao Wajerumani, walifanya nini, walipita wapi.
aingie kwenye historia.
Lazima tutengeneze wafufuke hao. Asante sana.
Shukrani sana.